Tuelekee mahakamani sasa ambapo maafisa wakuu wa hazina ya malipo ya uzeeni NSSF wamepatikana na hatia ya kupanga njama ya kulaghai hazina hiyo kwa kununua hisa hewa za shilingi bilioni 1.6. Ben Kirui ana taarifa hiyo kwa kina.
We announced that for shares,
Aliyekuwa mkurugenzi mkuu wa kampuni ya Discount Securities Limited David Githaiga, mameneja Isaac Nyakundi, Wilfred Munyoro, Francis Moturi Zuriels pamoja na kampuni hiyo ya Discount Securities Limited, wote wakipatikana na hatia ya kushirikiana kwenye njama ya kulaghai NSSF shilingi bilioni 1.6 pesa taslimu. Hakimu Lawrence Mugambi akisema kuwa upande wa mashtaka ulithibitisha kuwa washukiwa walishirikiana katika njama hiyo ya kununua hisa ambazo hazikuwepo kati ya mwezi Agosti mwaka wa 2002 na mwezi Julai mwaka wa 2007.
the submission by the defense is that if the whole amount in the charge sheet is not proved, that charge sheet becomes fatally defective. I do not think this is juridically correct. What the law specifies are the elements defining a particular offense. It is the elements constituting that offense that the prosecution is going to prove beyond reasonable doubt.
Washukiwa hao sasa watasalia korokoroni baada ya mahakama kugairi ombi la wanne hao kuachiliwa kwa dhamana.
I thus reject the application for extension of bail terms. The bonds or bails for the first, fourth, fifth, and sixth accused are cancelled pending sentence, and the said accused shall be remanded in custody.
Washukiwa hao walikamatwa mwaka wa 2010 na kufikishwa kizimbani kukabiliwa na mashtaka hayo. Mmoja wa washukiwa William Murungu, hata hivyo, alifariki wakati kesi ilipokuwa ikiendelea. Hukumu ya washukiwa itatolewa siku ya Jumatatu wiki ijayo. Mahakama imewaachilia huru aliyekuwa naibu mkurugenzi James Akoya na Mary Ndirangu. Ben Kirui, runinga ya Citizen, Nairobi.